Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Ndiyo, tayari tumesikia hotuba ya familia, ndivyo ilivyo. Na sisi kama kijiji tunayo masikitiko na majonzi makubwa kumpoteza dada yetu huyu. Kwa kweli mtu huwa anakumbukwa kwa yale mema ambayo amekwenda kuyatenda. Tumeishi na mama huyu, hakuwa na uchokozi na mtu, ilikuwa ni kusalimiana tu. Tumeishi kwa amani kabisa kwa muda wote huu alioishi hapa kwenye kijiji cha ND. Kwa hiyo tunayo masikitiko makubwa sana. Na kama ilivyotolewa hotuba familia, ndivyo ilivyo. Mpeleke taarifa zile ambazo zimetolewa na familia. Na kwa kumalizia ni kwamba tunawashukuru. Mmetoka kwenye vijiji vyenu, kwenye zone zenu, ili kuja kuomboleza pamoja nasi hapo kwenye kijiji chetu. Kwa hiyo tunashukuru, Mungu mwenyewe atawalipa. Na pia tutakapoenda huko malaloni, tunaombeni mrudie hapa ili tuje kuchangia kile kidogo ambacho kijiji kimeandaa. Na taarifa zingine za serikali ni kwamba kwa wale watu wa zone ya 4, tarehe 17 na tarehe 18, wale watoto wa miaka 6 na 11 wanahitajika pale sensa kwa zone ya 4. Na tarehe 19 siku ya Ijumaa ni mgao wa sabuni kwa zone ya 4. Asanteni sana na Mungu ambariki.
Tumsifu Yesu Kristo. Sawa. Hii ni hotuba fupi ya kiroho kumuhusu mama yetu huyo ambaye aliyekwenda kutuacha kwa siku ya leo. Lakini kwamba kabla sijaanza kutoa hotuba fupi, kutokana na jinsi tulivyokwenda kushirikiana na mama huyu kwenye kazi za jumuiya, tukasali naye na jinsi tulivyokuwa tukimheshimu, ningeliomba watu wote tuweze kusimama angalau kwa dakika moja kwa ajili ya kuweza kumpa heshima yake ya mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Mama huyu kama ilivyosema familia kwa majina, na sisi kama vile kanisa tulimtambua kwa jina la Georgeta Safi Masumbuko. Mama huyu katika kanisa letu la Romani alipata ubatizo Palubuye huko Kalemi, kwa wale Wakongomani tayari wameshajua. Ilikuwa ni tariki 22 mwezi wa 3 mwaka wa 1958. Komonyo alipata hapo hapo Palubuye tariki 22 mwezi wa 3 mwaka wa 1958. Kipaimara alipata katika parokia ya Yesu Kristo Mfalme au Christ Roi huko huko Kalemi. Ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka wa 1958. Mama ubatizo wa marehemu alijulikana kwa jina la Katerine Mbulika. Kwa hiyo hii ndo kama hotuba fupi ya marehemu kwa upande wa kanisa. Kwa hiyo mama yetu huyu kweli kama walivyosema alikuwa ni mdhaifu kweli kwa muda mrefu, na sisi kama vile wanashirika tulishirikiana naye kwa hatua mbalimbali, hasa katika sala za asubuhi, na pindi tulivyokuwa tunaona uregevu kimzidi, tulikuwa tunakuja hata nyumbani pale tunampashia sala za kiroho. Yaani tukisema sala za kiroho, yani kila siku tunashiriki naye katika sala za asubuhi. Hivyo mama huyu hakuishia hapo tu, alikuwa na utume ambao aliotenda katika kanisa letu. Mama huyu katika jumuiya yetu alikuwa ni mshauri wa jumuiya yetu. Alianza kuongoza shirika hili kama mshauri mwaka wa 2020 hadi mwaka wa 2023. Tena katika kanisa letu alikuwa ni mwenye chama Kwenye chama cha Legio Maria. Hivyo katika kanisa letu tutaendelea kumkumbuka kwa kazi nzito mbalimbali alizokwenda kuzitenda katika kanisa, na sisi kama vile wanashirika hatuna na mengi ya kusema zaidi tu ya kuweza kumtakia kwa Mungu aweze kuilaza roho yake mahali pema peponi. Raha ya milele umpe e Bwana. Raha ya milele umpe e Bwana. Raha ya milele umpe e Bwana. Apumzike kwa amani. Asante.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.